Na mbili. Nadhani umeona idadi kubwa ya watu ilivyoongezeka. Tuseme amina jamani. Wakati huo inaanzishwa ilikuwa ni kwaya ya kanisa la Monduli au ilikuwa ni kwaya ya tawi shule Sabato ama kwaya ya kundi?
Ilikuwa ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Monduli.
Ilianzishwa tu, yani hili kanisa baada ya kuanzishwa na kwaya ikaanziwa hapo hapo?
Hapana.
Wakati huo sasa, kabla halijawa kanisa la Monduli, ilikuwa inajulikana kama kanisa kwaya kanisa gani?
Kanisa lilikuwa ni hilo hilo Monduli, isipokuwa bado tulikuwa tawi, hatukuwa ni kanisa.
Kwa wakati huo sasa ilikuwa inaitwa kwaya ya kundi la Monduli.
Ndio.
Na sasa inaitwa kwaya kanisa la Monduli.
Ndio.
Jamani, amina kwao. Na nilipata taarifa kwamba kwaya hii inasimamiwa na wazee wa kanisa, na leo tuko hapa na kiongozi mzee wa kanisa. Wakati ule hatukuwa na mzee wa kanisa, tulikuwa na mwenyekiti wa kundi la Monduli, lakini kwa sasa tuna mzee wa kanisa la Monduli. Tuseme amina.
Amina.
Sasa narejea kwake mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edward Samuel Itembe.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Katika kwaya nyingi zinakuwa zikiimba, lakini wazee wa kanisa wanakaa nyuma kidogo na kwaya. Ni kwa nini uliamua kujiunga na kundi hili kubwa ili na wewe uweze kuimba?
Kwanza mimi napenda uimbaji. Kitu cha kwanza ambacho kimefanya mimi niwe kwenye hii kwaya ni kwa sababu napenda uimbaji.
Ndio. Amina. Barikiwe sana. Narudi tena kwako katibu.
Ndio.
Wakati huo uimbaji wa kipindi kile mwaka 1970 na wa sasa hivi mwaka 2024, kuna tofauti gani ambayo wewe unaiona katika uimbaji huo?
Tofauti ambayo ninaiona mimi ni kwamba katika miaka 1970 hatukuweza kuwa na vyombo vya kisasa vinavyoweza kusikika vizuri. Kwa hiyo hata ule uimbaji ulikuwa hauwezi ukawa kama sasa hivi ambavyo tuna vyombo vya kisasa vinavyosikika vizuri, tuna uwezo, yani sauti zinakuwa vizuri zaidi kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Amina, ina maana kwamba mlikuwa mnatumia sauti yenu tu bila hivi vipaza sauti ambavyo tumeshikilia kwa sasa?
Ndiyo.
Ni kitu kikubwa sana ongezeka. Mwalimu wa kwaya, punga mkono nikuone. Amina kwa mwalimu wa kwaya. Tumpatie tena amina. Habari yako mwalimu?
Njema.
Unaitwa nani?
Naitwa Simbira Msese.
Wakati ule kwaya inaanzishwa 1970 ulikuwa ni mwalimu wa kwaya hii?
No, kabla wakati kwaya inaanzishwa sikuwa mwalimu wa kwaya hii. Kwa sababu hata hivyo mwaka 1970 sikuwa nimezaliwa. Nimezaliwa miaka ya 1980.
Jamani. Kijana.
Yeah, miaka 1980 ndio nimezaliwa.
Amina, ubarikiwe. Wakati wewe umeanza kuwa mwalimu wa kwaya hii mwaka gani?
Nimekuwa mwalimu wa kwaya hii toka mwaka 2015. Yeah.
Naona vipi yani waimbaji ulivyowakuta na kwa hivi sasa?
Kuna badiliko kubwa sana.
Badiliko hilo ni lipi?
Kwanza kuna mfumo wa uimbaji. Ukiangalia mfumo uliokuwepo miaka ile ya 1970 na baadaye kuja mpaka 2015 kuja mpaka sasa 2024. Kuna badiliko kubwa kwa sababu ukiangalia kulikuwa na uimbaji ambao kwanza elimu ya mziki imeongezeka kutokana na kadri miaka ilivyokwenda, kwa maana ya kwamba ufahamu na uelewa wa nini ambacho mwimbaji anapaswa kukifanya, anapaswa kuzingatia vitu gani hasa katika kumjenga na kumfanya kuwa mwimbaji bora, namna gani ya kumwimbia Mungu mziki ambao unaweza ukawa unaleta utukufu, ni vitu ambavyo vimeongezeka siku hata siku, kwa sababu kwa kadri ambavyo mwimbaji amekuwa akijiongeza na kujipa nafasi ya kutaka kuelewa, ndivyo ambavyo uelewa umezidi kupanuka zaidi kutoka kipindi hicho mpaka sasa.
Amina. Kuna walimu ambao huwa wakiitwa kwenda sehemu moja wakakuta kuna nyimbo ambazo walikuwa wanaziimba kama walivyosema, kwa hii imeanzishwa ni mwaka 1970.
Ndiyo.
Kuna zile nyimbo ambazo walikuwa wakiziimba wakati ule.
Ndiyo.
Na baada sasa wewe kufika hapa, je, uliendelea kuweza kuzikuza zile nyimbo au ulizitaka ndo na ukatunga tena za kwako?
Hapana, kimsingi sisi tulipokuta zile nyimbo zilizokuwa zikiimbwa na wazee wetu toka miaka ile ya 70 tuliziendeleza. Mfano, kuna mwimbo tulikuwa tukiuimba, walikuwa wakiuimba miaka ile ya 70 unaitwa Hakuna mtu awezaye kutumikia Bwana wawili, maana Mmoja na kumdharau.
Amina kwa mwalimu.
Lakini sasa ule wimbo tukauendeleza, tukaufanya tena katika version nyingine, tukawa tunaimba hakuna mtu anayeweza tumikia Bwana wawili, kwani atampenda mmoja zaidi ya yule mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni nyimbo zile zile, lakini ni mpangilio tu ndio unabadilika. Hatukuziweka kando, badala yake tumeendelea nazo mpaka sasa.
Na mimi naweza nikaimba?
Yeah, unaweza kuimba.
Sijui hata kuimba na sijui naimba sauti ya ngapi. Unaweza ukanirekebisha?
Kwa kweli wewe kwa sauti yako unazungumza, sauti ya kwanza unaweza kuimba, ya pili unaweza kuimba, hata ya tatu pia.
Amina. Sasa natamani nisikie ule wimbo ambao umesema hakuna hivyo. Na mimi natamani niusikie.
Kwa kadri muda utakavyoendelea basi tutakutana nao baadaye.
Mtazamaji, hebu sasa tubarikiwe na huu wimbo ambao mwalimu huyu yeye hakika ni mfano wa kuigwa. Wimbo wa miaka ile ya nyuma, yeye amekuja kama kijana lakini ameweza kurekebisha na sasa unaimbika kwa viwango ambavyo vinatakiwa ama viwango ambavyo tunaona hivi sasa kwaya nyingi wanatumia kuimba. Lakini hii kwaya nimeipenda sana, ina viongozi wa kuigwa. Tupate kusikiliza huo wimbo unaoitwa Hakuna Rafiki. Hakuna Mtu.
Ya, katika nyimbo ambazo tunaziimba kwa sasa hivi, wimbo huo nadhani tutauimba baadaye. Tuendelee kwanza na zile ambazo tayari tulikuwa tumeziweka kwenye mpango.
Amina, hebu tupatie zile nyimbo ambazo mwalimu tayari alikuwa ameziweka kwenye mpango, nyimbo mbili tu na kisha tutaendelea.
Amen.
Lipo jina moja lililo la thamani kuu, jina lenye nguvu kwa kila jambo. Tumepewa na Baba, tuombe kwa jina hilo, jina la Yesu mkombozi wetu. Lipo jina moja lililo la thamani kuu, jina lenye nguvu kwa kila jambo. Tumepewa na Baba, tuombe kwa jina hilo, jina la Yesu mkombozi wetu. Hakuna jambo asiloweza Yesu wangu, hata lile tuwazalo haliwezekani kwa nguvu zetu. Pale akili zetu zinaposhindwa, tumwite yeye atusaidie. Hakuna jambo asiloweza Yesu wangu, hata lile tuwazalo haliwezekani kwa nguvu zetu. Pale akili zetu zinaposhindwa, tumwite yeye atusaidie. Kwa malezi bora ya familia yako ndugu, mwite Yesu awe msaada wako. Migogoro nyumbani, ndoa haina amani, yupo Yesu aletaye amani. Ni ugonjwa umekutesa kwa muda mrefu, umefikia kukata tamaa. Tabibu Yesu hashindwi kutoa tiba kwako, mwite kwa imani atakuponya. Hakuna jambo asiloweza Yesu wangu, hata lile tuwazalo haliwezekani kwa nguvu zetu. Pale Akili zetu zinaposhindwa, tumwite yeye atusaidie. Hakuna jambo asiloweza Yesu wangu, hata lile tuwazalo haliwezekani kwa nguvu zetu. Pale akili zetu zinaposhindwa, tumwite yeye atusaidie. Hakuna jambo asiloweza Yesu wangu, hata lile tuwazalo haliwezekani kwa nguvu zetu. Pale akili zetu zinaposhindwa, tumwite yeye atusaidie. Tumefunuliwa habari za mji mtakatifu, umeandaliwa kwa wale washindi wa dhambi. Vifo, magonjwa, maumivu havitakuwepo mjini humo, ni mji Yerusalemu. Natamani nisikose furaha ya mji huo, nikaishi na Baba yangu. Imani yangu niilindayo, nikaone matunda yake. Mungu wangu nisaidie. Natamani nisikose furaha ya mji huo, nikaishi na Baba yangu. Imani yangu niilindayo, nikaone matunda yake. Mungu wangu nisaidie. Tukifika mbinguni, Mwokozi tatukaribisha, atafurahia kuwaona aliowakomboa. Ndipo atakaposema, damu yangu haikumwagika bure, karibuni enyi wanangu. Natamani nisikose furaha ya mji huo, nikaishi na Baba yangu. Imani yangu niilindayo, nikaone Mungu wangu
Nilivyokuambia hapo awali, niko hapa kuweza kukufahamisha kujua historia yao, wapi walipo, wanaelekea wapi. Na hapo baada ya kuzungumza na ambaye alikuwepo wakati kwaya hii inaanzishwa, sasa twende kwa yule mdogo kuliko wote katika kwaya hii. Popote pale ulipo, mambo vipi?
Poa, habari?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Lina Hosea Mgonja.
Jamani, ukiona hii kwaya kama nilivyokuambia ni kwaya ya kiinjilisti, hata sauti tu ni ya kiinjilisti. Si mnasikia wenyewe? Tuseme amina jamani. Unaitwa nani?
Lina Hosea Mgonja.
Unaishi nyumbani na wazazi?
Ndio.
Kuna wakati muda wa zoezi unafika, na muda unapofika mzazi anakupatia kazi ya kufanya. Changamoto yako unaiweza kuitatua vipi?
Naweza nikasema kwa sababu wazazi wangu wanajua kwamba mimi naimba kwaya, hawawezi wakanipatia kazi muda wa zoezi. Na ikatokea wakanipatia kazi muda wa zoezi, nitamuelewesha kwamba mimi sasa hivi ni muda wa zoezi, niache niende kwanza nikafanye ratiba ya Mungu, alafu nitakuja kufanya ratiba yako mzazi.
Jamani, hii Mungu kwanza nimeielewa. Mungu kwanza. Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Mzazi popote pale ubarikiwe sana. Kuna wazazi wengine wamekuwa wakishusha vipaji watoto wao, wanawazuia kumtumikia Mungu kwani wanaona kanisa litafaidika sana. Na kwa namna hiyo mzazi pasipo kujua anahafifisha hali ya kiroho kwa mtoto wake. Jamani, tumpatie tena amina huyu binti pamoja na wazazi wake, wabarikiwe popote pale walipo. Sasa naweza kuendelea kuzungumza na mwenyekiti wa kwaya. Hebu punga mkono nikuone ulipo, mwenyekiti wa kwaya. Mwenyekiti wa kwaya. Jamani, kwa sababu naona mwenyekiti wa kwaya kidogo ana majukumu, yupo nyuma ya kamera, kwa hiyo nitazungumza na mwalimu. Shika kipaza sauti. Tangia kuanzishwa kwa kwaya hii mpaka hivi sasa, ni mafanikio gani ambayo mmeweza kuyapata kupitia uinjilisti?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa namna pekee ambavyo amekuwa nasi na kutuongoza tangu kwaya hii ilipoanzishwa. Tunayo mafanikio mengi ambayo tumeyaona na kimsingi ni mafanikio ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Tumefanikiwa kuwa na nakala za sauti matoleo zaidi ya 7, lakini vile vile tumekuwa na nakala ya sauti mwonekano ambazo tunalo toleo moja, na hivi karibuni tunatarajia kufanya toleo jingine na pengine zaidi ya matoleo mawili kwa maana ya sauti mwonekano. Lakini vile vile kwaya hii imefanikiwa kuendesha mikutano mbali, kushiriki katika mikutano mbalimbali ya kanisa, effort mbalimbali ambazo zimefanyika na kuongoa roho katika mtaa wetu wa Monduli, lakini vile vile nje ya mtaa wetu wa Monduli tumekwenda katika conference mbalimbali ikiwepo conference ile ya Mara Conference, tumekwenda tumefanya huduma ya makambi kule kwa takriban wiki moja, lakini vile vile kwaya hii imefanikiwa kufanya mikutano ya makambi mbalimbali ndani ya mtaa wetu na nje ya mtaa wetu wa Monduli, makambi mengi sana, siwezi kuyataja kwa idadi, lakini vile vile tulifanikiwa kufanya makambi katika conference NECO, North Tanzania Conference, lakini vile vile tumefanikiwa kushiriki katika huduma mbalimbali za utoaji wa machapisho kwa maana vitabu na kwa ajili ya kuwafikia wengine. Na hivi karibuni tunakusudia kuwa na program kubwa ya kuendesha mahubiri kwa njia ya vyombo vya habari, lakini vile vile machapisho ili kuwafanya watu wengi waweze kumfahamu Kristo.
Jamani, amina.
Amina.
Kwa hii na mafanikio mengi sana. Je, kuna mradi ambao unasupport kwa hii ili iweze kufanya vizuri?
Yeah. Asante mtangazaji. Kweli kwamba kwaya imekuwa na miradi kadhaa ambayo tumekuwa tukifanya kwa ajili ya kuweza kuwafikia kuifanya kwaya kuwa na uwezo wa kujiendesha, lakini pia kuweza kuwafikia watu wengine katika uinjilisti. Miongoni mwa miradi ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa na mradi wa mbao zilizokuwepo hapa kwa ajili ya ujenzi ambazo zimekuwa zikitumika, mara nyingi zinachukuliwa kwa ajili ya kukodishwa, zinakwenda kule zinafanya kazi na baadaye zinaingiza fedha kwenye akaunti yetu ya kwaya na kuwezesha kwaya hii kuweza kustawi na kutekeleza majukumu kadha wa kadha.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Mtazamaji, baada ya kuweza kusikia mafanikio walioyapata kwa hii ya Monduli, sasa niweze kuzungumza na mwenyekiti kwa sababu tayari nimepata taarifa yuko pamoja nasi. Amina kwa mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ezra Emmanuel Jeremia.
Amina, ni unajivunia kitu gani kuongoza kundi kama hili?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumejaliwa kuwa na wanakwaya wanyenyekevu. Unajua unapokuwa kiongozi alafu unaelekeza watu ambao wanakusikiliza na wanafuata maelekezo, na kwa kweli ndio kitu ambacho sisi kama viongozi tunajivunia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hili kundi.
Kama kiongozi, ni matarajio yapi ulionayo ambayo mwalimu amesema kwamba kuna matoleo ya picha mwonekano kama DVD 2 hivi?
Yes.
Matarajio yako ama matamanio katika hizo DVD zitakapotoka ni kwa itanufaika vipi?
Yeah, kwa ujumla ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo matoleo ambayo tunaenda kuyatoa yanaenda moja kwa moja kusaidia katika kazi ya Injili. Hela ambazo zitatoka, lakini kwa ujumla hizi nyimbo zinaenda kunufaisha watu wengi duniani kote. Kwa hiyo moja ya mafanikio yetu ni kwamba tunaenda kuitangaza Injili, lakini pia chochote kitu ambacho tutapata kwenye kwaya kupitia yale mauzo ya yale matoleo, tunaenda kusaidia moja kwa moja katika ujenzi wa kazi ya Mungu kwa ujumla. Tutaanzisha miradi mingine humu ndani, tutasaidia kanisa kwa ujumla, tutasaidia kusupport kazi ya Mungu kwa vyovyote vile tutakavyoweza na kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa akitoa njozi katika ufanyaji wa kazi yake.
Nipi njozi mlionayo katika kwaya hii?
Njozi kubwa tulionayo kwa sasa hivi, unajua njozi zinakuwa nyingi lakini tunakuwa na vipaumbele.
Ndio.
Njozi yetu kubwa kwa sasa hivi ni kuwa na mradi mkubwa utakaosimama kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu na kwaya kwa ujumla. Tunatamani kuwa na mradi mmoja mzuri ambao utaitambulisha hii kwaya mahali popote pale utakapokuwa tukienda na utakuwa ukisaidia katika kuifanya kazi ya Mungu. Hii ndio njozi yetu kubwa tulionayo kwa wakati huu.
Na huo mradi ambao tayari mpo katika hiyo mipango mnaopanga ni mradi upi?
Asante. Tunatamani kuwa na kitu kinachoitwa mobile studio. Tunatamani kuwa na studio yetu wenyewe ambayo badala ya kwenda kutafuta kufanya kazi na ofisi zingine, tunatamani tuwe na studio yetu ambayo itatusaidia tunapokuwa tukitaka kutunza wimbo wetu, tutakuwa na resources zetu wenyewe. Tutakapokuwa tunatamani kutoa video, picha, muonekano, tutakuwa na mitambo yetu wenyewe itakuwa ikijiendesha. Lakini pia tutakaribisha watu mbalimbali ambao tutatamani kufanya kazi pamoja na sisi. Tutawakaribisha kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na sisi kwa ajili ya kujiongezea vipato. Huu ndio mradi mkubwa ambao tunatamani tuwe nao kama kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli.
Amina. Mtazamaji, sisi tunaendelea na kipindi hiki cha Karama na Uimbaji. Kama ulivyosikia, kwaya hii ama kwa hakika ni kwaya ya kiinjilisti kama nilivyokuambia. Na mwenyekiti, kuna mtazamaji mmoja kwa namna moja ama nyingine ameweza kuvutiwa sana na hii kwaya.
Amen.
Je, mpo tayari kufanya injili sehemu yoyote mtakapoalikwa?
Zaidi tuweze kufanya vizuri kipindi chetu cha uimbaji. Karibu fundi mitambo.
Kwa kuwa sisi ni wainjilisti, iwe milimani, iwe mabondeni, iwe kwenye vumbi,
Ndio,
Na zina aina ya switch tofauti.
iwe kwenye tope, tutaifanya kazi ya Bwana.
Kuna zile zinazowashwa kwa katikati, lakini pia kuna microphones zinawashwa kwa chini.
Jamani, haleluya! Hawa watu wamejipanga vizuri kabisa kuweza kuhakikisha kuwa wanahudumia watu wote na nyimbo zao zinawasogeza watu karibu na Kristo ili wapate kuokolewa.
Kwa hiyo utaswitch palipo na switch ya kuswitch ili iwake. Hakuna microphone ambayo ni automatic, zote zina switch.
Mtazamaji, usitoke kando na runinga yako, hebu tubarikiwe na nyimbo tatu mfululizo.
Lakini jambo la pili, maiki zimepangiliwa kwa sauti.
Baada ya hapa tutaenda kupata mawasiliano namna ya kuweza kuipata kwaya hii.
Maiki namba 1 mpaka namba 9 sauti ya kwanza.
Tubarikiwe zaidi na kwaya hii ya Monduli.
Mwisho namba 8, namba 9 mpaka namba 12 ni sauti ya pili, lakini microphones namba 13 hadi 16 ni sauti ya tatu. 16 hadi namba 20 ni sauti ya namba bass.
Nitaenda mbali na Yesu,
Nachukua maiki namba na utafuata mahali ulipo kwa namba
Wanijua, nitembee nawe Yesu.
Habari ya wakati mtazamaji unayenitazama hivi sasa, Star Region kupitia Sifa Inter Media na mtazamaji wa Monduli SDA Choir, nikukaribisha katika matangazo haya ya moja kwa moja yanayokujia mubashara tokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli, ikiwa tukio kubwa iliyotukutanisha hapa ni makambi, yaani sikukuu za vibanda. Kwa muda wa siku 7 tumekuwa hapa tukijifunza ukuu wa Mungu, na sasa nikukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha karama na uimbaji.
Naam, kama ambavyo tumeweza kukukaribisha mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia chaneli zetu ambazo tumekwisha kukutaarifu nazo, na wewe uko tayari unatufuatilia mubashara kutokea hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Naomba nikuunganishe na wanakambi ambao wako hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Wana mkutano makambi 2024 mtaa wa Monduli.
Nitakwenda na familia yangu.
Nitakwenda na familia yangu. Mbarikiwe na Bwana. Karibuni katika kipindi kizuri cha karama na uimbaji ambako tutakwenda kupata nyimbo mbalimbali za sifa, shukrani na utukufu mbele za Bwana. Na kwa kuanza kipindi chetu kizuri, tutakwenda kuanza na wenyeji wetu, kwaya ya Meserani. Watakuja na wimbo mmoja wakimtukuza Bwana, na baada yao tu kwa Morombo kwaya watapanda hapa jukwani na nyimbo mbili. Na baada ya kwa Morombo tutakwenda kuwasikia tena wenyeji wetu ambao watakuwa ni kwaya ya Monduli Juu. Watakuja na wimbo mmoja, na baada yao tutawapandisha Songa Mbele SDA kwaya na nyimbo mbili, na baada yao tutakwenda kusikia tena wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Monduli SDA. Watakuja na wimbo mmoja, na baada ya wao tutakuwa tukiwakaribisha rafiki zetu wanaoitwa Nyegezi Adventist Choir kutoka kule katika jiji la Miamba, Rock City ama Mwanza, nao watakuja na nyimbo mbili. Karibu tubarikiwe katika kipindi hiki kizuri.
Kumbuka ni sherehe sikukuu ya vibanda na leo ikiwa ndio kilele chetu. Kwa hivyo endelea kubarikiwa na kipindi hiki kizuri cha karama na uimbaji tokea hapa hapa katika makambi ya mtaa wa Monduli.
Kukuongozea matangazo haya uko nami Simbira Msesi pamoja na dada Stella William, pamoja nasi tunaowaongoza matangazo nyuma ya kamera ambaye tunaye kaka
Frank Adam pamoja na Gideon Mtani.
Bila kusahau katika meza yetu ya matangazo ambako tunachanganya picha tunaye ndugu yetu Unachopaswa kufanya wewe ambaye unatufuatilia na uliyeko katika mkutano huu asubuhi ya leo ni kusubscribe, kulike na kushare na comment na kumfanya mwingine aweze kufuatilia matangazo haya kutoka kule mbali aliko, na tuweze kubarikiwa kwa pamoja.
Bwana Goodluck Nyamuhandi. Tubarikiwe sote.
Karibu, Mungu akubariki.
Upendo wa Yesu ni mkuu kupita vyote, haulinganishwi na huo mwanadamu. Kautoa uhai kwa ajili yangu nawe, kweli huu ni upendo agape. Upendo wa Yesu ni mkuu kupita vyote, haulinganishwi na huo mwanadamu. Kautoa uhai kwa ajili yangu nawe, kweli huu ni Kutuumba tena, ni kimbilio letu milele. Upendo wa Mungu usitiri makosa, anatusamehe, hakumbuki uovu, anaturekebisha na kutuumba tena, ni kimbilio letu milele. Nasi tupendane wapendwa, hata kama hatutamwaga damu kama Yesu, tunaweza fuata nyayo kuwapenda wengine. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Nasi tupendane wapendwa, hata kama hatutamwaga damu kama Yesu, tunaweza fuata nyayo kuwapenda wengine. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Nasi tupendane wapendwa, hata kama hatutamwaga damu kama Yesu, tunaweza fuata nyayo kuwapenda wengine. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu.
Asante sana kwaya ya Meserani kwa namna ambavyo mmeweza kumtukuza Bwana kwa wimbo mmoja. Mungu awabariki sana. Wakati wanapomaliza ubeti wa mwisho na chorus yao, kwaya inayofuata tafadhali mnaalikwa kuwa mmesogea katika eneo la karibu la kuweza kuingia katika jukwaa ili tusiweze kupoteza muda. Tunaamini kwamba tutafanya vizuri na Mungu awabariki sana. Wakati huo huo, leo tunahudumiwa na TUCASA kwaya kule kwa watoto. Mungu awabariki. Niombe kwaya zijipange vizuri ili tukomboe wakati tafadhali.
Umetenda nini maishani mwako ewe ndugu? Chakula, mavazi ametupa, vyote vinatoka kwake. Tulitakiwa tufe, lakini huruma zake Mungu zikatukumbata. Mawani mwake tuko salama, tunaimba sifa zake. Tulipaswa tufe hata leo, ila ni huruma zake kwetu. Pumzi yake twavuta bure, hatulipi chochote. Umetenda nini maishani mwako ewe ndugu? Chakula, mavazi ametupa, vyote vinatoka kwake. Tulitakiwa tufe, lakini huruma zake Mungu zikatukumbata. Mawani mwake tuko salama, tunaimba sifa zake. Tuna fundisho kubwa sana ambalo tunapata kwenye huu mzabibu. Maana ya mzabibu huu ni wasafiri wa mbinguni, lakini twaishi kwamba hatutambui ni king'ola chalia dakika za mwisho, yuaja Mwokozi kulipa kila mtu matendo yake, yakiwa mema mema wa milele. Tuna fundisho kubwa ambalo tunapata kwenye huu mzabibu. Maana ya mzabibu huu ni wasafiri wa mbinguni, lakini twaishi kwamba hatutambui ni king'ola chalia dakika za mwisho, yuaja Mwokozi kulipa kila mtu matendo yake, yakiwa mema mema uzima wa milele. Tulipaswa tufe hata leo, ila ni huruma zake kwetu. Pumzi yake twavuta bure, hatulipi chochote. Umetenda nini maishani mwako ewe ndugu? Chakula, mavazi ametupa, vyote vinatoka kwake. Tulitakiwa tufe, lakini huruma zake Mungu zikatukumbata. Mawani mwake tuko salama, tunaimba sifa zake. Tulipaswa tufe hata leo, ila ni huruma zake kwetu. Pumzi yake twavuta bure, hatulipi chochote. Umetenda nini maishani mwako ewe ndugu? Chakula, mavazi ametupa, vyote vinatoka kwake. Tulitakiwa tufe, lakini huruma zake Mungu zikatukumbata. Mawani mwake tuko salama, tunaimba sifa zake. Tulipaswa tufe hata leo, ila ni huruma zake kwetu. Pumzi yake twavuta bure, hatulipi chochote. Umetenda nini maishani mwako ewe ndugu? Chakula, mavazi ametoka, vyote vinatoka kwake. Tulitakiwa tufe, lakini huruma zake Mungu zikatukumbata. Mawani mwake tuko salama, tunaimba sifa zake.
Nyakati zake Nuhu walitenda watu yaliyo maovu, walikuwa wakila na kunywa, walioa na kuolewa, hata gharika ikaja ikawameza. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama ilivyo nyakati zake Nuhu, walitenda watu yaliyo maovu, walikuwa wakila na kunywa, walioa na kuolewa, hata gharika ikaja ikawameza. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Yakatimia maneno ya Nuhu, kitambo mvua ikaanza kunyesha, wakaanza kupiga mayowe, Nuhu tufungulie. Wakakumbuka maneno yote ya mzee Nuhu, tufungulie Nuhu tuangamia, sisi tuko nje mlangoni. Wakakumbuka maneno yote ya mzee Nuhu, tufungulie Nuhu tuangamia, sisi tuko nje mlangoni. Yakatimia maneno ya Nuhu, kitambo mvua ikaanza kunyesha, wakaanza kupiga mayowe, Nuhu tufungulie. Wakakumbuka maneno yote ya mzee Nuhu, tufungulie Nuhu tuangamia, sisi tuko nje mlangoni. Wakakumbuka maneno yote ya mzee Nuhu, tufungulie Nuhu tuangamia, sisi tuko nje mlangoni. Sema na kabila zote za dunia, sema na jamaa zote za dunia, sema, sema, Yesu yuaja tena. Na sisi yanaweza kuwa ni yale yaliyotokea Sodoma, Gomora, na hata kwa Nuhu tukaangamia, angamizo kubwa. Sema na kabila zote za dunia, sema na jamaa zote za dunia, sema, sema, Yesu yuaja tena. Na sisi yanaweza kuwa ni yale yaliyotokea Sodoma, Gomora, na hata kwa Nuhu tukaangamia, angamizo kubwa. Yesu anakuja, jiandae, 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 Yesu yuaja tena, fanya matengenezo. Yesu anakuja, jiandae, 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 Yesu yuaja tena, fanya matengenezo.
Tunasemaje kwa Morombo? Hivi ndivyo Walivyotoweka kwako na nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wao wa kwanza ulikuwa unasema Shambani mwa Bwana, na wimbo wao wa pili ulikuwa unasema Siku Moja Simoni na Petro. Na sasa wanaopanda hapo jukwani si wengine ni kwaya ya Monduli Juu. Wao wanakuja na wimbo mmoja unaosema Piga Hatua. Nasi hapa wanakambi tunaendelea kuzipiga hatua ili kukamilisha kambi letu kwa mwaka huu wa 2024. Tuendelee kubarikiwa. Na wewe mtazamaji usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili wengi wakapata kubarikiwa na matangazo haya moja kwa moja yanayokujia tokea hapa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Baada tu ya kwaya hii ya Monduli Juu watafuatiwa na kwaya ya Songa Mbele. Watakuja kwa kutubariki na nyimbo mbili.
Sikiliza ndugu, nikwambie siri ya mafanikio yako ni kumwendea Yesu na kuzungumza naye. Kama Nikodemo alivyomwendea Yesu nyakati za usiku na kuzungumza naye, akapata matunda mema. Sikiliza ndugu, nikwambie siri ya mafanikio yako ni kumwendea Yesu na kuzungumza naye. Kama Nikodemo alivyomwendea Yesu nyakati za usiku na kuzungumza naye, akapata matunda mema. Piga hatua kwenda kwa Yesu, yeye ni mchungaji mwema mwema anayeyathamini maisha ya wanadamu wote, hata kama dhambi ni nyingi mno, nyenyekea kwake Yesu, yeye atakupumzisha na wewe utakuwa huru kweli kweli. Piga hatua kwenda kwa Yesu, yeye ni mchungaji mwema mwema anayeyathamini maisha ya wanadamu wote, hata kama dhambi ni nyingi mno, nyenyekea kwake Yesu, yeye atakupumzisha na wewe utakuwa huru kweli kweli. Wito wangu leo ndugu yangu, watakiwa kusadiki maneno ya Bwana Yesu na kuyafanyia kazi. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, pokea ushauri wa neno lake Mwokozi, utapata matunda mema. Wito wangu leo ndugu yangu, watakiwa kusadiki maneno ya Bwana Yesu na kuyafanyia kazi. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, pokea ushauri wa neno lake Mwokozi, utapata matunda mema. Piga hatua kwenda
Kwa Yesu, yeye ni mchungaji mwema, mwema anayeyathamini maisha ya wanadamu wote, hata kama dhambi ni nyingi mno, nyenyekea kwake Yesu, yeye atakupumzisha na wewe utakuwa huru kweli kweli. Piga hatua kwenda kwa Yesu, yeye ni mchungaji mwema, mwema anayeyathamini maisha ya wanadamu wote, hata kama dhambi ni nyingi mno, nyenyekea kwake Yesu, yeye atakupumzisha na wewe utakuwa huru kweli kweli. Piga hatua kwenda kwa Yesu, yeye ni mchungaji mwema, mwema anayeyathamini maisha ya wanadamu wote, hata kama dhambi ni nyingi mno, nyenyekea kwake Yesu, yeye atakupumzisha na wewe utakuwa huru kweli kweli.
Naam, wanaotoka kumtukuza Bwana kwa wimbo mmoja jukwani si wengine bali ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli Juu, na wanaopanda jukwani ni wageni wetu siku ya leo waliotutembelea katika vilele hivi vya sikukuu za makambi hapa katika mtaa wetu wa Monduli. Wanatokea kule Mererani na mchungaji wao wa mtaa tumekuwa naye katika mikutano yetu ya makambi si mwingine bali ni Pastor Nelson Kikiwa. Nao watakwenda kumtukuza Bwana kwa nyimbo mbili. Karibu tubarikiwe pamoja. Wimbo wao wa kwanza unasema twaimba twahubiri, na wimbo wao wa pili watakaoimba unasema twende kwa Yesu. Karibu tubarikiwe sana.
Tunapokuwa tunaendelea, tunawakumbusha waimbaji, mnapopanda jukwani hakikisha mnawasha maiki. Maiki nyeusi zote zinawashwa kwa upande wa kushoto na zilizo
Timiza haja zetu. Hivyo kabla ya kulalamika, timiza kwanza anachohitaji Mungu, ndipo uombe akutimizie. Atatimiza. Usiombe kwa mapenzi yako, bali mapenzi yake yatimizwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana, atatimiza. Mungu wetu anahitaji uaminifu, kutenda haki, unyenyekevu maishani mwetu, kuzitii amri zake, uovu usitajwe kwetu, tumche yeye siku zote, atatimiza haja zetu. Mungu wetu, Mungu wetu anahitaji uaminifu, kutenda haki, unyenyekevu maishani mwetu, kuzitii amri zake, uovu usitajwe kwetu, tumche yeye siku zote, atatimiza haja zetu.
Haleluya. Na baada ya kwaya ya Monduli kutoka hapo na wimbo mmoja unaosema wanadamu, Bwana wabariki sana. Wanaopanda jukwani si wengine bali ni kikundi cha Sauti ya Uponyaji, wataimba wimbo mmoja na baada yao tutakwenda kuwakaribisha Nyegezi Adventist Choir.
Tunasemaje kwao? Tuwapatie tena amina. Jamani, niliambiwa hizi kwaya ni za kiinternational. Kaka Msese, sasa umeanza kuja kiinternational.
Ni nyimbo tu za Kristo ambazo tunazimba kila siku hapa kanisani.
Ndio.
Yeah.
Ama kwa hakika tunaendelea kubarikiwa kwa uzuri kabisa na kipindi hiki cha uimbaji tokea hapa hapa katika mtaa wa Monduli, ikiwa tu ni hitimisho ama kilele cha makambi kwa mwaka huu 2024. Wangapi tunabarikiwa?
Amina.
Tuendelee kubarikiwa kwa uzuri.
Naam, baada ya kuwa tumeweza kuzishuhudia kwaya mbalimbali ambazo zimekuja hapa na kumtukuza Bwana kwa nyimbo kadhaa katika kipindi hiki kizuri cha karama na uimbaji. Wakati huu tena ni wakati mzuri ambapo tunapenda kuwatambulisha kwako waimbaji wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi. Kwaya hii imekuwa ni kwaya pekee sana, wamekuwa ni wanyenyekevu na wamekuwa ni watu wa kiinjilisti ambao wamejitoa kwa unyenyekevu mkubwa sana kufanya kazi Katika maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Wamekwenda katika mikutano mbalimbali ambayo wamekuwa wakifanya, na hivi juzi tu walikuwa kule Kenya na baadaye wakaelekea Dar es Salaam na wakarudi tena Mwanza na baadaye tena wakarudi na wakaja tena Monduli. Lakini vile vile wameshiriki mikutano mingi katika mwaka huu. Ukiangalia kwaya hii katika lile jiji la Mwanza ama ukanda wa South Nyanza Conference, unaweza ukaiona namna ambavyo imejikita katika kumtumaini na kumtegemea Mungu. Kila wakati wamejinyenyekeza na kuomba Mungu awaongoze katika kile ambacho wanakifanya. Na ndio maana hata leo tumedumu kuwa nao katika sikukuu hizi za vibanda kwa mwaka huu 2024 katika mtaa wetu wa Monduli. Nasi tunapenda kuwatambulisha kwako na kuwaita asubuhi ya leo watakapokwenda kumtukuza Bwana kwa nyimbo tatu, na watakapokuwa wanamaliza watakuwa wanatufungia kipindi chetu. Dada Stella, Namna gani tumekuwa tukibarikiwa na waimbaji hawa?
Amen. Tumebarikiwa kwa uzuri sana, hasa katika vile vipindi vya asubuhi, vipindi vya maombi. Walituambia kwamba jumbe zao walikuwa anasema anza na Bwana, na mwingine alikuwa anasema nashinda kwa kupiga magoti. Na hapa sisi katika kambi hili tulishinda tukiwa tunapiga magoti tukimlilia Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata siku ya leo ametupatia afya njema. Kumbuka watu hawa wamejitoa kwa kazi ya Mungu na hawana mshahara mwingine hapa duniani. Kubwa zaidi wanaotegemea toka kwetu ni amina. Jamani, tuwapatie amina.
Amina.
Wamekuwa na makambi takriban 6 katika mwaka huu, moja ikiwa ni kambi la nyumbani na makambi 5 ni nje ya mtaa wa Nyegezi. Na hivi ninavyoongea na wewe, wana takriban wiki 5 hawapo kanisani kwao. Na hapa ndivyo wanavyotuaga sisi wana Monduli. Hapa watatubariki kwa nyimbo 3 mfululizo. Wimbo wa kwanza wanasema kweli ni vyema. Wimbo wa pili unasema Ukristo ni gharama. Na wimbo wa tatu watatubariki kadri Roho wa Mungu atakavyowatembelea katika mioyo ya mwalimu, ili sisi wanakambi tupate kubarikiwa kwa uzuri kabisa.
Amina. Naam, na watakapokuwa wanaendelea kujipanga hapa jukwani, nikwambie tu ya kwamba wamekuwa wakijitoa kweli kweli. Ukiwatafuta na unaweza ukagundua kwamba wamekuwa committed na biashara ya Mungu, kwamba wameamua kweli kweli kuifanya kazi ya Mungu katika viwango vilivyo bora. Na ukifuatilia kazi zao ambazo zinapatikana kupitia official channel zao za YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii, unaweza kuona namna ambavyo wamebariki watu wengi na kuwavuta karibu na Kristo. Wako watu maelfu ambao wamejitoa na kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa sababu ya kazi njema ambayo wamekuwa wakifanya. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba hauwezi ukaizungumza South Nyanza Conference ama hauwezi ukalizungumza jiji la Mwanza bila kuzungumza Nyegezi Adventist Church, kwa sababu ndilo kanisa ambalo limekuwa kubwa na muhimili katika utume wa kazi ya Bwana katika ukanda ule wa Ziwa. Na hivyo mchana wa leo tunakukaribisha tena ufuatane nao na uweze kupokea ujumbe wa Bwana kwa kadri ambavyo Bwana mwenyewe amekusudia ujumbe huu uweze kukufikia.
Amina, tuendelee kubarikiwa. Na ukihitaji huduma zaidi tokea kule ukanda wa
Ziwa.
Naam. Unaweza ukawatembelea.
Naam.
Wana vitoweo vizuri sana.
Safi.
Wanatubariki kwa nyimbo, lakini pia kwa afya zetu tumebarikiwa kwa uzuri.
Ya, kwa sababu Naam.
tumekula dagaa wa kutosha.
Tumepata majani ya chai mazuri kutoka kwao. Lakini karanga safi zilizokuwa zimeandaliwa katika viwango vilivyo bora.
Ndio.
Lakini haikuishia tu hapo. Walitupatia vitu vingine kama vile Ya shule, lakini vile vile walikuwa na nini vingine?
shule. Ubuyu.
Sato walikuwepo, ubuyu. Ubuyu sio ule umbea jamani. Ule ubuyu ambao una madini na unasababisha kuweza kufanya afya yako iweze kuwa bora na uweze kutulia katika mikutano. Ukiona mchungaji anasimama unasinzia, umepungukiwa na ubuyu wa Bwana. Kwa hiyo ukihitaji ubuyu ulio mzuri, onana na watu wa Nyegezi. Ukihitaji dagaa wasafi, wapo hapa Nyegezi. Ukihitaji kila product inayopatikana, tunaamini baada ya kufunga Sabato watu wasonga mbele, watu wa Komorombo watabeba bidhaa hizi na wataondoka nazo.
Na hata ukitaka mwanao aweze kulelewa katika shule za Kanisa la Waadventista wa Sabato, unaweza ukaonana nao na ukapata shule nzuri kabisa ikiwepo Geita Adventist. Wangapi tunaifahamu? Si tunaona malezi bora watoto wanaopatiwa.
Naam.
Hebu tubarikiwe sana. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Karama na Uimbaji, na hivi ndivyo sisi tunavyotamatisha kipindi hiki.
Unachoendelea kufanya tu ni kusubscribe, kulink na kushare ili watu wengi waendelee kubarikiwa na ujumbe huu wa Bwana.
Tubarikiwe sote.
Kuwa nasi tena baadaye, tutaungana katika kipindi kingine kizuri.
Shukurani zetu kwako. Ni vema kukushukuru Mungu kwa mema unayotutendea, yatupasa tuimbe kwa sauti tamu tamu kama shukurani zetu kwako. Kweli ni vema kukushukuru Mungu kwa mema mengi unayotutendea, yatupasa tuimbe kwa sauti tamu tamu kama shukurani zetu kwako. Kweli ni vema kukushukuru Mungu kwa mema mengi unayotutendea, yatupasa tuimbe kwa sauti tamu tamu kama shukurani zetu kwako.
Matendo yako e Mwenyezi Mungu ni makuu mno, hayalinganishwi.
Ndiyo maana tunakusifu Bwana, uhimidiwe milele zote. Matendo e Mwenyezi Mungu makuu hayalinganishwi. Ndiyo maana tunakusifu Bwana, uhimidiwe milele zote. Matendo yako e Mwenyezi Mungu ni makuu mno, hayalinganishwi. Ndiyo maana tunakusifu Bwana, uhimidiwe milele zote. Matendo yako e Mwenyezi Mungu ni makuu mno, hayalinganishwi. Ndiyo maana tunakusifu Bwana, uhimidiwe milele zote.
Mwenyezi Mungu kamwe hatatuacha watu wake tunaomwamini.
Ndiyo maana ni vyema kutangaza ukuu wake kwa uaminifu. Mwenyezi kamwe hatatuacha watu wake tunaomwamini. Ndiyo maana ni vyema kutangaza ukuu wake kwa uaminifu. Mwenyezi Mungu kamwe hatatuacha watu wake tunaomwamini. Ndiyo maana ni vyema kutangaza ukuu wake kwa uaminifu. Mwenyezi Mungu kamwe hatatuacha watu wake tunaomwamini. Ndiyo maana ni vyema kutangaza ukuu wake kwa uaminifu. Yatupasa tuimbe kwa sauti tamu tamu kama shukurani zetu kwako. Ndiyo maana tunakusifu Bwana, uhimidiwe milele zote. Ndiyo maana ni vyema kutangaza ukuu wake kwa uaminifu.
Watu wa Yesu wazuri wana upendo, Bwana Yesu anawaongoza. Wanamwimbia Bwana, wanamsifu Mwokozi, wanaombea wagonjwa, wanasaidia watu wote, wanahubiri watu waje kwa Mungu, hao wote ndilo jeshi la Yesu. Amina, amina, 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 wote ndilo jeshi la Yesu. Wana juhudi ya kusoma neno lake, Roho wake anawaongoza. Wana toba ya kweli, wakija mbele zake, Yesu huwapokea kama rafiki yao. Wanapofanya kazi, humtanguliza Yesu, hao wote ndilo jeshi la Yesu. Amina, amina, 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 wote ndilo jeshi la Yesu. Ninakusihi jiunge na jeshi lake, Bwana Yesu atakuongoza. Utapata amani, furaha na upendo. Jitoe leo kwake, Yesu atakupokea. Uwe na mwanzo mpya ndani ya moyo wako, utakuwa ni jeshi la Yesu. Amina, amina, wote ndilo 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 jeshi la Yesu.
Naam, ambavyo tumebarikiwa sana na.